Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC imewaonya wanasiasa na vijana dhidi ya kueneza matamshi ya chuki, ikisisitiza umuhimu wa mshikamano wa kitaifa huku taifa likielekea katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika kambi ya siku 2 ya mafunzo kwa vijana iliyoandaliwa na Vision Changers Kenya eneo la Jamhuri Nairobi, Kamishna wa Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC Daktari Danvas Makori ameeleza umuhimu wa siasa za uvumilivu na uzalendo. Akirejelea tukio la hivi majuzi katika uwanja wa taifa wa Nyayo wakati wa mechi ya kandanda Jumapili iliyopita ambapo mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya alivamiwa na wahuni, amewataka kushiriki kwenye mbinu za kukabiliana na cheche za matamshi ya chuki.
Gavana kwa waziri kwa serikali yake, Ropo kwa waziri wa finance.
We are appealing to any other person that would be willing to walk this journey to also reach out to our youth, talk to them, support them, partner with us as an organization, collaborate with us.
Regardless of what you think about somebody, how you disagree with him, to accost somebody physically is wrong. It's not just wrong, it's illegal. We all ought to be a civil society whereby you can disagree with somebody without physically assaulting them. So first of all, I condemn that, and we condemn as a commission that violence in any way, in any form, against one individual or a group is wrong.